Mambo vipi Dogo Risha?
Mambo poa kama kawa kama dawa.
Ah, nakuona leo nimekubahatisha nyumbani nini, maana nimekuwa nikikutafuta mara kadhaa sikupati nini ile.
Ah, sio kama kawa, fresh kabisa.
Kama kawa lakini harakati zinaenda. Ah, basi nakubali.
Mm.
Hivi Dogo Risha, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Eh. Ah, yani mimi damu damu Yanga Afrika.
Yanga Afrika.
Eh,
Na ilikuwaje hadi ukawa na mapenzi na Yanga?
Yanga yani nilitokea kuipenda kwa sababu yani nilikuwa nakubali sana wachezaji jinsi wanavyocheza, kina Molinga, Kaseke, nilikuwa nakubali sana.
Ah, sawa sawa.
Yeah.
Sasa leo kuna vitu mashabiki wako wanataka kujua.
Eh. Mm.
Kwa vile nimekukuta nyumbani umechill nini, ya kuna mashabiki wako leo kuna vitu wanataka kujua.
Eh. Mm.
Hivi ilikuwaje Dogo Risha wewe hadi ukawa mwimbaji? Yaani wewe ilikuwaje ukagundua kwamba mimi nina kitu kama cha kuimba hivi ndani?
Ah, kuna producer yangu anaitwa Unyobwa.
Mhm.
Aliniambia mdogo wangu kuna kipaji cha kuimba, sasa nikionyeshe kipaji changu cha kuimba. Nikasema sawa, ndo akanipeleka studio kwake, akanirekodi nyimbo ya kwanza inaitwa Hatima Ipo Wapi Ile Dunia. Kaimba ile nyimbo na kweli mafanikio nikayaona, na yule producer wangu Unyobwa alikuwa ananiforce sana na alikuwa anajitahidi sana kuniconnect ili kipaji changu nikikuze. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kaanza kuimba kutumia producer Unyobwa.
Ah, kwa hiyo shout out sana kwa Unyobwa, au sio?
So yeah, yani big up sana.
Sawa sawa Dogo Risha.
Yeah.
Sasa Dogo Risha, wewe ni mwanafunzi, si ndio?
Yeah.
Upo kidato cha ngapi?
Sasa hivi niko kidato cha pili.
Upo kidato cha pili.
Eh.
Wewe ni mwanafunzi lakini pia wewe ni msanii.
Mm.
Unawezaje kutenga muda wako wa masomo na muda wa kutengeneza kazi zako, kuandika nyimbo, kushuti video? Maana tumeona una video kadhaa.
Yeah.
Unatengaje muda na wa kufanya kazi na muda wa masomo?
Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa nakuwa na beti sana katika masomo. Nakuwa muda wote niko nafikiria sana mambo ya masomo nasoma. Lakini Jumamosi na Jumapili siku hizo mbili tatu hizi nakuwa nafanya mambo yangu ya sanaa.
Ah, sasa Dogo Risha, kuna misemo ya Kiswahili inasema kwamba mshika mawili mmoja umponyoka.
Mhm. Yeah.
Wewe ni mwanafunzi unasoma, lakini pia wewe ni mwanamuziki.
Yeah. Eh,
Sasa huoni kama kuna moja litakuponyoka hapo? Au tukisema leo uchague lipi kati ya uchague mziki au elimu, wewe utachagua nini hapo?
hamna bwana. Unajua kusoma sio labda usome unaweza ukawa tajiri.
Yeah.
Hapana.
Ndio.
Kusoma ni kutolewa ujinga.
Ndio.
Vile vile nasoma ili nikuze kipaji changu na talent ya kuimba. Usimuone mtu anasoma labda useme ah, huyu anasoma anasoma ili baadaye uwe mtu fulani. Hapana, wewe sikujua. Labda kipaji changu mimi kinaweza kikanifanya niwe mtu mkubwa, na siwezi kuacha shule kwa sababu ya muziki, na siwezi kuacha muziki kwa sababu ya shule.
Sawa sawa.
Yeah.
Nashukuru sana, umejibu kiumakini zaidi.
Yeah.
Ushawahi kufanya interview na media yoyote hapa Tanzania?
Nishawahi
Media gani?
EFM nilikuwa naelekea kuhojiwa redioni pale Kawe, kwa napandisha ngazi, nilihojiwa, nilienda kuhojiwa ITV na Kapteni Moze katika kipindi chake inaitwa Shika Bamba 5.
Kwa hiyo shout out sana kwa media ambazo zinakusupport wewe kutangaza nyimbo zako, au sio?
Ndio.
Tunamuona mtu pembeni hapa, tunataka kujua labda ni nani kwako, ni shemeji nini? Maanake mida kama ya mchana hii umechill naye maeneo hapa, ni nani kwako yule?
Huyu dada nilikutana naye ambao kuna show moja hapo napiga zangu mpigi. So akanambia oa, mimi na kipaji cha kuimba. Nikasema hebu nipe hata freestyle hapa. Akanipa. Mimi alivyoniimbia na mimi nikamkubali, nikasema da, big up sana. Nikapata dada kama nyinyi watano, kazi ingeenda. Kwa ana talent sana kuimba naye. Mimi namsupport. Anapenda kuwa kama Zuchu, Nandy. Kwa hiyo nikamwambia tulia dada, nikukalishe maana mimi ndio jini wa muziki. Kwa hiyo nikukalisha hapa na tunatengeneza mambo mawili matatu.
Sawa sawa. Dada samani hapa eti. Samani dadangu, naweza nikakuuliza maswali mawili matatu hapa? Samani kabla ya yote. Ehe, unaitwa nani dadangu?
Queen B.
Sawa sawa, Queen D. Labda Dogo Risha amenificha hapa kidogo. Naweza nikajua wewe na Elisha mna uhusiano upi? Unaweza ukanieleza kidogo?
Yeah, Elisha ni my best friend.
Yeah.
Yaani tunasaidiana kwenye mambo tofauti tofauti, kwenye matatizo.
Na vitu vingine mambo ya muziki, labda ananielekeza kitu fulani sijakipenda, nimekosea. Hivyo.
Okay. Sawa sawa, mimi nashukuru sana.
Okay, thank you.
Sasa
Naam.
hakuna kitu ambacho hakina changamoto.
Yeah.
Kwenye kila kitu kwenye maisha ya binadamu huwa tunakutana na changamoto. Wewe kwenye mziki wako unakutana na changamoto gani?
Kwenye muziki wangu yaani nakutana na changamoto nyingi sana. Changamoto ya kwanza ni tunaenda location kushoot. Bwana unampigia director, director njoo ni shoot hapa. Unaona? Sawa, tumepanga vizuri kuja kunishoot. Kumbe unampigia director kuja kushoot, kumbe tapeli bwana. Hajui kushoot. Nilimpigia director fulani bwana, katoka huko Msakuzi kwa kaja kunishoot. Nyimbo mwanzo mpaka mwisho. Nampelekea director wangu James kwenda kuedit. Utopolo kumbe alionishoot.
Pole sana. Unaweza ukanitajia walimu unaowakubali pale shule Mpiji unaposoma, walimu watano hivi ambao unawakubali, ambao wanasupport kazi zako ukiwa hata shule, ambao unawakubali sana, uwezi ukawasahau yani. Unaweza ukanitajia kama watano hivi?
Naweza.
Hebu nitajie.
Mwalimu wangu wa kwanza kabisa namkubali, yani big up sana. Saa Katamba. Bali sana.
Sawa, Katamba.
Mwalimu wangu wa pili ambaye namkubali Madam Angel.
Yeah.
Wa tatu namkubali Madam Esther. Wa nne namkubali Sasele. Wa tano wa mwisho namkubali saa wangu Ikupa.
Sawa sawa.
Yeah.
Unaweza ukatupa kionjo kidogo ya nyimbo yako moja?
Yeah.
Twende utupe kionjo kidogo.
Vamba huyu mtoto dondola, shepu kiuno kichuguu, kifuani kombola, wacha nijichole tatu. Ae, tetema unavyokikata tetema, ae, tetema unavyokiwasha tetema. Paka chini paka chini paka chini paka chini paka unaidondosha, nipe mie, ning'ang'anie, kanto kanto ning'ang'anie, usinibanie, nipe mie, kanto kanto ning'ang'anie.
Labda mashabiki zako wanataka kujua ni namna gani wanaweza wakapata nyimbo zako mtandaoni, unaweza ukawaambia wanawezaje wakakupata wewe mtandaoni?
Bwana, shabiki wangu wote unanitazama kwa muda huu, Dogo Risha Live. Ukiingia YouTube pale andika Funguo ya Benki. Ukishaandika Funguo ya Benki utaona nyimbo zangu mpya. Ukishamaliza hapo, ukitaka uangalie mnyororo wa nyimbo zangu zote kuanzia za mwanzo mpaka za mwisho, andika Dogo Risha, R Risha, play, utaona nyimbo zangu. Na vile vile usisahau kucomment, kulike na kusubscribe katika chaneli ya Funguo ya Benki ili upate nyimbo zangu mpya ambazo nazitoa mimi Dogo Risha. Kama hivyo, kama kawa kama dawa. Sehemu yote ulipo, tugonge tano hewani namna kama hii hapa.
Paka chini, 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 paka chini.